136,505, wanawake wakiwa 68,979 na wanaume wakiwa 67,526. Aidha, shughuli kuu za kiuchumi zinazofanywa na wananchi wa Liwale ni kilimo cha mazao ya biashara, mazao ya chakula na bustani, ufugaji, biashara, uchimbaji mdogo wa madini, uvunaji wa mazao ya misitu pamoja na ajira rasmi. Kwa kipindi cha miaka mitatu ya miaka ya awamu ya sita, wilaya ya Liwale imefanikiwa kupokea fedha takriban shilingi bilioni 33 535 milioni 771 elfu 764 na senti 67 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta ya elimu, afya, maji, umeme, barabara, kilimo na ufugaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya ya Liwale hadi sasa ina jumla ya vituo vya afya vituo 63 vya kutolea huduma, ambapo vituo vya serikali ni vituo 40 vikiwemo hospitali 2, vituo vya afya 5 na zahanati 33 pamoja na zahanati moja taasisi ya umma na zahanati 2 za binafsi. Mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka mitatu katika sekta ya afya ni mengi, ila kwa uchache naomba nitaje mbele yako haya machache. Wilaya ya Liwale imepokea jumla ya shilingi milioni 300 kutoka serikali kuu kwa ajili ya umalizaji wa ujenzi wa zahanati 6 katika vijiji vya Chigugu, Turuki, Ngorogopa na Njegeja, Mburi na Mbinda. Kadhalika, wilaya imepokea jumla ya shilingi milioni 840 kwa ajili ya ujenzi wa vituo viwili vya afya ya kata ya Barikiwa, Ngongowere pamoja na ujenzi wa nyumba mbili kwa nyumba tatu ya watumishi katika kituo cha afya Mpengere. Pia wilaya kupitia mapato ya ndani ya halmashauri imetoa shilingi milioni 450 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Mirui. Shule za msingi zimeongezeka kutoka shule 56 hadi shule 64 baada ya usajili wa shule 8 za shikizi kati ya shule 10 zilizokuwa zimejengwa. Uandikishaji wa watoto katika shule za awali na shule za msingi umeongezeka kipindi cha mwaka 2021 kutoka 3502 hadi kufikia 3719 kwa mwaka 2024. Aidha, tumepata fedha za elimu bure zimesaidia kuboresha upatikanaji wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia mashuleni. Ongezeko la miundombinu ya shule imepunguza kero ya umbali wa shule na imeongeza ufaulu kutoka asilimia 85.64 mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 96.4 kwa mwaka 2023. Aidha, ufuatiliaji wa ufundishaji wa ujifunzaji mashuleni umeimarishwa ambapo serikali kuu imetoa magari mawili kwa ajili ya shughuli za ufuatiliaji. Na mdondoko wa wanafunzi mashuleni umepungua kutoka asilimia 1.19 ya mwaka 2021 hadi asilimia 0.28 kwa mwaka 2024. Vijiji 64 kati ya vijiji 76 sawa na asilimia 84.21 vimefanikiwa na huduma ya umeme kufikia sasa. Aidha, kwa kipindi cha Machi 2021 hadi Machi 2024 kiasi cha fedha shilingi bilioni 47 milioni 22 762,877.72 imetolewa kwa ajili ya uboreshaji wa usambazaji wa umeme. Zoezi la kufikisha huduma ya umeme kwa vijiji 9 vilivyosajiliwa linatarajiwa kukamilika ifikapo mwishoni mwa mwezi Juni mwaka 2024 kupitia REA awamu ya tatu mzunguko wa pili. Hivyo usambazaji wa umeme umesaidia wananchi kujenga uchumi imara na kukuza fursa za kiuchumi katika maeneo ya vijijini na mjini.